Watazamaji wa Shuhuda TV, kama ilivyo ada, leo tena tukiwa tunazidi kutembea tukitoka kanisa moja kwenda kanisa jingine na tukifuata wale walio na ushuhuda juu ya Yesu Kristo. Na leo tunafika kwenye kanisa la mtumishi wa Mungu. Yeye ana kanisa mahali hapa tulipo linaitwa City of Glory Church International Tanzania. Sasa hapa unaweza ukaona hata picha yenyewe inatambulisha tuko wapi. Tuko kwa bishop mkubwa huyu na ni dokta pia. Ndiyo leo tunafanya mahojiano naye. Tunakukaribisha sana kwa sababu mtumishi wa Mungu huyu ana mambo mengi ya kutueleza. Kumbuka alikuwa upande wa pili na sasa amerudi nyumbani, yuko kwa Wakristo na sasa ni bishop. Ni nani huyu? Basi tunaenda kumsikiliza, msikilize kwa makini, na ana shuhuda kubwa kubwa na zitakufurahisha na zitakuonyesha jinsi ambavyo Mungu anawatoa mbali watu wake. Kuwa pamoja nami mtangazaji wako mtumishi Edwin Kalokola. Karibu sana na Mungu akubariki. Baba, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina, amina.
Habari ya uzima?
Namshukuru Mungu salama.
Kwangu mimi sio mgeni, lakini leo Shuhuda TV kwa sifa na heshima na hekima ulionayo kama baba mlezi, askofu, dokta, sitaki kusema mimi, Shuhuda TV tumepiga mwendo kukufuata ulipo mahali hapa, nadhani ni makao makuu.
Naam. Yeah.
Shuhuda TV ingetaka kusikia, maana katika Tanzania watumishi walio na shuhuda nyingi zinazohusiana na Ukristo, na wewe ni miongoni mwao. Na sisi tumeona Shuhuda TV tusikose kupata hekima ya baba, na ndio maana tukaje hapa.
Sawa sawa.
Japokuwa nakufahamu mimi, lakini watazamaji wa Shuhuda TV wangetaka kukujua, wanaokujua wazidi kukujua zaidi, na wasiokujua sasa wajue Shuhuda TV iko kwa nani. Baba, nikukaribishe, jitambulishe kwa watazamaji wetu wa Shuhuda TV.
Asante sana. Ya kwanza, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nichukue nafasi ya kukushukuru sana ama kushukuru Shuhuda TV kwa kazi njema mnayoifanya ya kuwafata watu, kila mtu na sehemu yake.
Amina.
Ni kitu cha ajabu sana, yaani kwamba mnathibitisha kwamba mmeamua kufanya kazi.
Amen.
Hata Yesu alisema kwamba aliye na mwana ana huo ushuhuda, na mimi kweli na ushuhuda katika maisha yangu.
Amina.
Yes.
Sasa watambulishe watazamaji wetu, wewe ni nani, jina lako ni nani, na hapa tulipo huduma yako inaitwaje?
Ndugu mtazamaji, niseme kwamba jina langu la zamani nilikuwa naitwa Sheikh Alhaj Rashidi Takhta Shajara Abdul Hakim Sharfa Abubakar, na mimi ni mtu wa Tabora, na leo nimepata neema ya kutembelewa na Shuhuda TV kanisani kwangu hapa Tabata. Kanisa letu ni City of Glory Church International, na mimi ndo founder kwa makanisa haya, maanake mwanzilishi. Lakini pia namshukuru Mungu kwa sababu unaweza ukashangaa mtazamaji kwamba mbona ametaja majina ya Kiislamu Sheikh Alhaj Rashidi Takta Shajara Abdul Hakim Sharfa Abubakar, inakuwaje tena kusema kanisani kwake? Niseme kwamba ni ushuhuda kwamba nilikuwa naitwa Sheikh Alhaj Rashidi Takta Shajara Abdul Hakim Sharfa Abubakar, lakini leo si Sheikh tena, si Alhaji tena. Kwa sasa naitwa Mtume. Kwenye zile huduma tano mimi ni mtume, naitwa Mtume Dr. Peter Rashidi Sharif Abubakari. Nishakwisha kubatizwa sasa na namtumikia Mungu. Lakini niseme jambo moja kwa mtazamaji, ili kwamba nikuondolee hofu kwamba kwa nini mtu huyu amekuwa na majina marefu Sheikh Alhaji Rashidi Takta Shajara Abdul Hakim Sharif Abubakar, kwa nini majina marefu sana? Najua kwamba mtazamaji una akili, lazima upate majibu na nitakupatia sasa hivi. Jina Shekhe lina tafsiri mbili. Shekhe maana yake kwamba kwa tafsiri ya kwanza ni mtu akizeeka anaitwa shekhe, mtu amezeeka anaitwa shekhe. Hiyo tafsiri ya kwanza. Lakini tafsiri ya pili, jina shekhe ni mtu aliyedurusu, ni mtu aliyesoma. Sasa wakati naitwa shekhe mimi sikuwa mzee, Nilikuwa nimesoma Qur'ani tukufu na juzu 30, nilisoma hafidhi Qur'an, neno hafidhi nilihifadhi. Kwa sasa ndio maana ya Sheikh. Lakini pia ukisikia Alhaji, Alhaji ni mtu ambaye kwamba nilibahatika kwenda kuhiji Maka mwaka 1990, tulikuwa mashekhe 49, mimi 50. Sasa nilipotoka kuhiji Maka nikaanza kuitwa Alhaji, Alhaji. Lakini Rashidi ni kati tu ya majina, jina Rashidi Maka Rahmanu, Maka mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu, Rashidi ni jina langu mimi, lakini jina la babu alomzaa mama. Na jina Takta Shajara, Takta Shajara nilishangaa tu, naitwa chini ya mti, chini ya mti. Hasa baada ya kuwa nimesoma Qur'an tukufu, jina chini ya mti nikalibadilisha, nikasema kwamba nitaitwa Takta Shajara. Neno takta maana yake ni chini na shajara ni mti, ushafahamu? Unaposema kwamba Sheikh Alhaji Rashidi Takta Shajara Abdul Hakimu, Abdul Hakimu ni jina la baba alonizaa mimi, anto Abdul Hakim, majina mawili. Neno Abdul manake heshimu, manake inama, manake sujudi, sujudu. Ile Hakim ni kati ya majina Allah Subhanahu wa Ta'ala, ana majina 99 na Hakim likiwepo, Al-Muqaddim wal-Jabbaru, majina yake yako 99. Kwa baba yangu alikuwa anaitwa Abdul Hakim. Waliuminina ni kati ya waumini katika dini yake, yani waliuminina. Sharifu, hapo ndo maneno mtazamaji, hapo ndo habari kubwa. Yani neno sharifu ni jina ambalo nilipewa kwa sababu mimi ni mtoto wa pili kuzaliwa. Mtoto wa pili kuzaliwa kwetu sisi Wanyamwezi, mtoto wa kwanza anapozaliwa anakuwa upande wa baba katika hali ya kupena majina, lakini mtoto wa pili anakuwa upande wa mama. Sasa mimi niseme kweli kwa sababu ni ushuhuda, inaitwa Shuhuda TV, imenitembelea kanisani kwangu Tabata Lelini, jijini Dar es Salaam. Nashangaa sana, napongeza watu watakwenda mbali hawa, manake wameamua kudownload, kudadavua, kujua shuhuda za Watanzania na sio kwa Tanzania. Sasa mimi mtoto wa pili kuzaliwa, babu yangu Mzee Rashidi alikuwa mtaalamu, alikuwa mchawi, tena uchawi wa kusoma darasa. Wacha uchawi, mtu umejazwa kajini tu kapepo fulani, muongo, waongo wengi hao. Huyu msomi alikuwa msomi, na marehemu mama yangu pia alikuwa msomi mzuri sana, alisoma elimu ya uchawi. Sasa baada ya kuona babu alipoona kwamba mwanae ni mjamzito, basi akafanya dua zake, akaona kwamba katika tumbo la mwanae kuna mtoto wa kiume. Kwa sasa alipoona mtoto wa kiume akasema kwamba huyu anastahili sasa kumrithisha uchawi wangu. Basi maelezo ya mama anasema kwamba alichukua vitu kadhaa akamnywesha, na siku zote mtoto anapokuwa tumboni, mtazamaji wangu, anakuwa anakula kupitia kiunga mwana ama kitovu. Sasa mimi nilimilikishwa uchawi nikiwa tumboni mwa mama yangu. Sasa ndio maana nilipozaliwa tarehe 4 mwezi wa 4 1964, ilikuwa Jumamosi asubuhi saa 4 chini ya mti. Kwa nini chini ya mti? Wakati mama anasema ni alipokuwa anakwenda kujifungua, basi uchungu ulimkamata. Ulipomkamata ule uchungu, basi anakwenda hospitalini, basi uchungu akamkamata, akatafuta mti mkubwa akanizaa mimi pale chini ya mti. Sasa baada ya kuwa nimezaliwa tarehe 4 mwezi wa 4 1964, ile siku ya 8 nikazungumza nikiwa mtoto mdogo wa siku 8. Wakashangaa tu mtoto wa siku 8 anasema bismillahi rahmani rahim, kwamba naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu Mungu rehema, alhamdulillahi rabbil alamin, kwamba kila sifa njema zinamhusu Mwenyezi Mungu, arrahmanir rahim, manake Mola wa viumbe vyote, maliki yaumidini, manake mmiliki wa malipo ya siku ya Kiyama, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, ni wetu wa kuabudu tukutaka msaada, ihdina siratal mustaqim, kwamba utuongoze katika njia iliyonyoka, siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi. Yani nikazungumza mtoto wa siku 8, kwa akasema huyu ni sharifu. Kwa mama alipata fedha nyingi sana wakati utoto wangu, wanasema nimemzaa sharifu. Kwa akija wageni pale anasema nimemzaa sharifu, sharifu anazungumza yule. Akasema tutaaminije? Toeni fedha.
Wakitoa fedha na salamu tu, salamu alaykum Sharifu, na kusema alaykum salam, alhamdulillahi rabbil alamin, fi dunya hasanatan. Nazungumza kama walipata fedha sana. Sasa nisemeje? Leo ninaanza tu kama ushuhuda wangu. Leo ninaanza, lakini usitoke kwenye TV hiyo. Usitoke, maki naleta vitu vizito katika maisha yako hujawahi kuvisikia. Hujawahi kuvisikia. Kwa mimi ni mtoto wa pili kuzaliwa nilivyosema, lakini nikawa naitwa Sharifu, Sharifu, Sharifu. Kuna matukio mawili matatu nikupatie ili kwamba nikuachie hapo hewani ili siku nyingine uje. Kuna matukio matatu. La kwanza, siku moja mamangu mzazi akaniuliza maswali. Mwanangu Rashidi, akasema na ushawahi kumuona Mungu kwa macho ya nyama? Nikasema hapana mama. Nachokijua mimi Mwenyezi Mungu kaumba milima, kaumba bahari, kaumba mabonde, katumba sisi wanadamu. Mama akasema hapana, hujajibu swali. Ulikwisha kumuona Mungu kwa macho ya nyama? Akasema hapana, macho ya nyama sio kumuona Mungu. Mama akasema mimi ndiye Mungu. Nikasema astaghfirullah, wallahi. Leo mama katika uongo mkubwa ule wa kusema leo mkubwa. Yaani wewe nikute Mungu wewe. Allahu Akbar. Akasema ni kitu gani mwanangu unaamini kwa akili zako kwamba Mwenyezi Mungu hufanya? Ile akili ya kitoto nikamwambia mama, Mwenyezi Mungu unavyojua kutoka akili zangu, basi Mungu huleta mvua. Basi wewe kama Mungu basi nataka mvua. Akaniambia mama, cha mtoto, ili ujue leo mimi ni Mungu na kuletea mvua. Tanzania kuanzia mwezi wa 6, wa 7, wa 8 tunasema kiangazi original. Ushafahamu? Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 8. Mama akachukua mswala ule mswala ama mkeka, tukatoka nje, hakuna mwamvuli, hakuna chochote, hakuna dalili yote ya mvua. Akatandika pale, akaniambia mwanangu tukae tahiyatu. Tahiyatu nakalia miguu. Basi nikakalia miguu pale. Mama akaanza kusoma dua zake, alikuwa na kitabu cha Yasini, akafungua pale kitabu chake cha Yasini, akaanza kusoma, akasoma, anasoma, anasoma dua zake pale. Sasa wakati anasoma, mimi naangalia mama. Mama akaniambia, mwanangu Sharifu, usinitazame mimi, tazama kwenye mbingu zangu mimi. Unatazamaje mimi? Akasema basi inshallah. Basi nikaangalia kwenye mbingu peupe. Sasa mama anadanganya mchana kutwa leo. Leo nadanganywa mimi hapa. Nadanganywa. Mama anasoma dua zake. Lakini ghafla nikaanza kuona mawingu. Nikaanza kuona radi zinashuka pwa. Ilinyesha mvua kubwa mtazamaji. Mvua kubwa. Watu wakachota maji, wakajaza mapipa, madiaba kwenye mvua ya Mungu mama. Lakini cha ajabu mimi nilipokuwa nimekaa na mama tayatu hatulowi. Nikasema basi mama anasoma dua zake hapa, anasoma dua zake. Basi nikabidi nimwache, nimekaa atayatu nimesimama, nifuate mvua ya Mungu mama na mimi nilowe. Cha ajabu sikuloa. Niliporejea kwenye mswala mamkeka, ile mvua ilipokatika, akahoji swali, je, mwanangu Rashidi, umeamini kwamba mimi ni Mungu? Akasema ndio. Na kumeleta mvua. Nisujudie mara tatu. Akasema Allahu Akbar mara tatu, ti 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 mara tatu. Kaleta mvua. Hilo lilikuwa tukio la kwanza.
Hilo lilikuwa tukio la kwanza.
La kwanza.
Mtazamaji wa Shuhuda TV, kadiri anavyoanza historia hii, hata mimi nasikia naishiwa kama nguvu hivi, kwa sababu ni mambo mazito mno ambayo mtumishi wa Mungu anaanza kuyaachilia, na hii ndiyo maana ya TV ambayo ni Shuhuda. Tumekuja kwa mtumishi ambaye ana shuhuda za kutisha. Hebu fikiri kutoka katika hayo majina ya Alshadidi, kwa namna anavyoyatamka Sharif, hayo Rashidi, hayo Sheikh Haji, na hayo kadiri anavyoendelea mpaka na mama yake uchawi na baba uchawi, na mpaka anaanza kuleta na mvua na kutaka amsujudie. Hebu angalia historia tunayoanza na baba huyu, askofu huyu ambaye ni mtume leo, kuja kufikia sasa hatua ya kuwa mtume. Angalia hapa historia iliyopo, na sisi Shuhuda TV ndio tunaoenda kukuletea kwa mara ya kwanza, na anasema kwa mara ya kwanza hatafunguka yote kupitia Shuhuda TV, kwa sababu ni kipindi kinachoendana na kila ambacho yeye anacho.